Shukuru katika jina la Yesu. Amen. Hebu tupige makofi sasa wakati mtumishi wa Mungu anakuja.
Amen. Unaweza kukaa pale ulipo. Bwana Yesu asifiwe. Nisaidie kumsalimia aliye jirani yako, mwambie shalom. Haleluya. Ninamshukuru Mungu asubuhi ya leo kukaa mbele yako kusema na wewe na hasa kusema na wewe neno la Mungu. Nitangulia kusema asante kwa kanisa, mchungaji kuweza kunifikiria kuja Dar es Salaam. Ni kweli ninaipenda Dar es Salaam, lakini sifanyagi sana ziara za Dar es Salaam. Nina mji hapa Kimara, nina nyumba hapa Kimara, lakini hata kukaa Dar es Salaam nashindwa, hali ya hewa ya Dar es Salaam. Hii ni baraka mimi kuja Dar es Salaam wakati huu. Namshukuru Mungu pia kwa Jangala Son Bishop. Bwana akubariki, sijakuona miaka mingi. Bado kijana sana. Uzeeki naona tu Mungu anakutia nguvu. Bwana akubariki sana. Nimefurahi kumuona mtumishi kutoka Bujumbura, Amahoro. Barikiwa. Karibu sana Tanzania. Tanzania ndivyo ilivyo, ndivyo ninapopenda wageni. Karibu sana Tanzania. Amen. Nimefuatana na mzee wangu, yeye ni mwenyeji wa Dar es Salaam na ni mmoja katika watumishi wa Mungu wako hapa Dar es Salaam, na ni mmoja katika wanafunzi wangu pia anayenifuatilia na anayenisikiliza kila wakati. Alipojua niko, alisema lazima atafika hapa. Yeye anatoka hapa Gongo la Mboto. Baba, karibu sana. Mungu akubariki kwa kufika. Tumpe mzee wetu makofi kwa kutembelea. Kuna wengine nafikiri wako huku ambao nafikiri kama wamekuja ni wageni, wamekuja na kuna mama mmoja nimemuona yupo pale. Barikiwe mama, nimekuona. Amen. Karibu sana. Karibu sana. Nimefuatana na vijana hawa wawili, anayeshika kamera na yule mwingine kwenye kompyuta, kwa ajili ya kuchukua mahubiri haya na mafundisho haya ili kuwasaidia wale wasiokuwepo hapa. Mimi siangalii namba ya wanaoniangalia mbele, nina wengi wanaonifuatilia kwenye mitandao. Kwa hiyo walioko kule kwenye mitandao ni wengi. Na kuhubiri kwangu ninahubiri kama nahubiri mamilioni ya watu. Hainijalishi macho yangu yananiambia kuna mtu mmoja. Mimi nilishawahi kufundishwa na Yesu miaka zaidi ya 30. Aliniambia nataka nikutume ukayahubiri mataifa. Nikamwambia niko tayari. Akanipeleka kumhubiri mtu mmoja kwa zaidi ya mwaka mmoja. Akaniambia umefaulu mtihani. Kwa hiyo mtu mmoja ni wa thamani kwangu kuliko mamilioni ya watu. Kwa yule mmoja ni wa kufikiriwa kuliko kufikiria maelfu. Bwana asifiwe. Kwa hiyo ninapowaona hivi naona Mungu amenibariki zaidi. Amen. Mimi ni mwenyeji wa Arusha kama nilivyosema jana. Pale Arusha ni nchi ya baridi na tumeizoea, tumeipenda Arusha. Karibuni Arusha. Bwana asifiwe. Ukinioa ni mtu unayenisikiliza sana utagundua mimi ni mhubiri wa habari za Kristo, hasa mwalimu wa Agano Jipya. Ninalihubiri Agano Jipya kwa sababu katika hilo ndipo mahali wokovu ulipotokea. Agano la Kale ni lizuri, lina mambo mengi mazuri, lakini hayawezi kukusaidia pasipo Agano Jipya. Nisikilize kwa makini. Agano la Kale sio la mataifa, ni la Wayahudi. Lilishindwa kuwaokoa Wayahudi. Lilishindwa. Biblia inasema halikuweza kuwakamilisha, ndio sababu likaja Agano Jipya. Kwa hiyo Agano Jipya likawa sasa sio la Wayahudi peke yao, likaruhusiwa liende kwa mataifa pia. Sasa wa mataifa wengi hawapendi kwenda kwenye Agano Jipya, wanaenda kwenye Agano la Kale, na kule wanacheleweshwa maisha. Bishop, Pastor, wanachelewa maisha, hawatafikia ndoto zao, hawataona matokeo kwenye Agano la Kale, kwa sababu Agano la Kale liliwatoa watu Misri likawaua jangwani walipopewa zile sheria. Hata Musa mbeba maono hakuingia Kanaani. Tunaelewana watu wa Mungu? Sasa wewe ukijitia kelele unakimbilia Agano la Kale, Utapita jangwani. Lazima upite jangwani. Lazima upite jangwani. Hutakwepa jangwa. Lakini ukija kwenye Agano Jipya, baada ya ubatizo wa Yesu Kristo, tunasikilizana eh? Baada ya ubatizo wa Yesu Kristo, Yesu alienda jangwani ili ajaribiwe siku 40. Siku ili kulipa miaka 40 ya wana wa Israeli jangwani. Usiyapitie hayo maisha wewe. Kila siku moja mwaka mmoja. Ndivyo maandiko yanavyosema katika kitabu cha Ezekiel. Kwa hiyo naomba unielewe vizuri. Sema amen, amen. Ukibaki katika Kristo Yesu, jangwa sio sehemu yako. Niseme tena, ukipita katika Yesu Kristo, ukapata uelewa, ufahamu Yesu amefanya nini kwako. Wengi wanajisifia vita na majaribu ya maisha. Lakini ukipita ndani ya Yesu Kristo, hakuna mahali pana vita wala majaribu ya maisha. Pana ushindi katika maisha. Pana uwezo na nguvu na utawala katika Yesu. Lakini ukiacha kutoka ukaenda huko kwenye Agano la Kale, ni kuzuri. Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Lile neno zuri sana, lakini linafikaga mahali nalijiulizaga, nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti, kwa nini tena nipite huko? Kwa nini tena niingie kwenye ile bonde la uvuli wa mauti? Sintaogopa. Okay, kwa hiyo lazima upite ili usiogope. Sasa katika Yesu Kristo unaweza ukamgundua Yesu alipita kwenye hilo bonde ili alifunge hilo bonde lisije kapita kwako. Sema amen, amen. Hebu sema Yesu aliingia kaburini akafunga nguvu za kaburi zisinitafute. Katika Yesu, ndugu zangu, usifikiri unaweza ukasema unajua lazima upite kwenye moto, lazima ujaribiwe sana. Nilikuwa naongea, mtumishi wa Mungu amenikumbusha pale, tatizo la Mtume Paulo alipita kwenye jaribu na moto ni kwa sababu moja tu. Apostle Paul wa Agano Jipya, nasema ni mtume wa neema, alipita kwenye jaribu la kwanza kwenye eneo la kuingia gerezani, lakini aliimba pambio akatoka. Aliporudi gerezani second time, hata na maombi na dua na sala angeliomba hatoki. Kwa nini hakutoka Paulo mpaka alikuja kuuawa kule Rumi? Ni kwa sababu kuna mahali alicompromise na Agano la Kale. Alirudi kwenye Agano la Kale pasipo kujua. Alitoka katika huduma yake kwa mataifa akaenda Yerusalemu kuwa mkuu wa wazee, na alipokwenda Yerusalemu akawaelezea wazee wa Kiyahudi wakina Yakobo jinsi Mungu alivyoibariki huduma yake kwa mataifa na namna ambavyo mataifa wamemgeukia Kristo na miujiza mingi kwenye huduma yake. Wazee wa Yerusalemu walimjibu kwa urahisi, hayo ni mema, lakini tuna watu waliotoka huko kwa mataifa wamekuja hapa kukushitaki, nao wamesema unawaambia watu waachane na Musa na Torati. Nayo ni nini hii wakisikia huko hapa? Ni kama wameleta mashitaka, na hawa wazee wa Kiyahudi wanaogopa kumpokea Paulo kwa sababu tukimpokea huyu, kesi ya Paulo itatuingiza na sisi. Wakamwambia Paulo, tunakushauri, tunakupa ushauri. Tuna watu wanne hapa waliofungwa na nadhiri. Nadhiri ni kuahidi kutoa kitu kwenye huduma au kanisa, lakini wanaposhindwa ile nadhiri inawashitaki na kuwafanya najis. Na hata wakitoa sadaka zingine hazikubaliki mpaka kwanza wakatoe sadaka ya kutakaswa. Walipe nadhiri zao, watoe sadaka ya kutakaswa, wanyolewe nywele, watengwe siku 7 kama Musa alivyoamuru. Nao Paulo akaambiwa watolee, wasaidie hawa, na wewe ukatoe sadaka kutakaswa kwako kama alivyoamuru Musa. Kama alivyoamuru Musa, ukanyolewe nywele, ukatengwe siku 7 na wao na hawa watu, ili wale wanaokushitaki wakikuona umefanya hivi, basi inaonekana zitakuwa ni tuma za uongo. Tunaenda sawa sawa. Paulo alipofanya hivyo, Biblia inasema Siku 7 kabla hazijaisha za kutakaswa kwao, alionekana. Na amenyoa nywele hapo, alionekana. Watu wakapiga kelele, yule mtu tuliowaambia habari zake huyu hapa. Alikamatwa, alipigwa, wakamburuta nje ya mji wa Yerusalemu waende kumwangamiza. Jemedari wa mji wa Yerusalemu kama Rapisi aliposikia, alienda kumtoa katikati ya kundi, akamweka kwa gereza. Kumbuka Paulo hakutoka gerezani mpaka anapelekwa Rumi. Anawekwa gerezani Rumi miaka mingine. Mashahidi walipochelewa kuja, akaomba apewe kifungo cha nje, akafungwa nyumbani. Hakutoka mpaka alipopata kichwa. Alikatwa kichwa. Tunaenda sawa? Tuna Wakristo wa Agano la Kale leo hawatoki katika matatizo mpaka wanaenda kaburini. Wataomba, watahubiri, watafanya kila kitu kwa sababu ni wahubiri wa agano la sheria linalohukumu wala haliokoi. Watu wa Mungu mpo hapa? Kwa hiyo usomapo Agano la Kale, lisome, tafuta ni wapi katika hilo neno la Agano la Kale lina Yesu aliyepita hapo akakutendea. Ukikosa Yesu yuko wapi hapo, usisome hata kuliangalia hilo eneo, litakupeleka pagumu. Hamtanielewa haraka. Halo. Kwa mfano, nasikia sana mahubiri ya kutoa sadaka ya ukombozi. Nani amekwambia unaweza ukatoa sadaka ya ukombozi duniani? Wewe. Just think. Unatoa sadaka kwa ajili ya ukombozi wa watoto wako. Unatoa sadaka mzaliwa wako wa kwanza. Think. Sadaka hiyo, shilingi yako hiyo. Huku katika Petro anakuambia wala hamkukombolewa kwa vitu viharibikavyo, kwa fedha au dhahabu, mpate kutoka katika mwenendo wenu usiofaa mliopokea kwa baba zenu. Leo wasadiki kushika envelope, unaandika na jina la mwanao mzaliwa wa kwanza, hii ni sadaka ya ukombozi. Kama haujaingia tena kwenye hatia nyingine, huyo mtoto usimpate hata kanisani. Hii ni kusema kama damu ya Calvary haikuokoa familia yako, sadaka yako itaokoa? Tunasaidiana, tusaidiane? Hapa tunakaa kwenye darasa la kusaidiana. Sema amen, amen. Mwambie mwenzako tunasaidiana hapa. Makosa ni mengi kwenye makanisa yetu. Ni mengi mno. Sikwambii usisome Agano la Kale. Soma, lakini angalia ni kwa kipengele kipi unachotaka kujua kuhusu Yesu. Maana Yesu amenenwa sana Agano la Kale kuliko Agano Jipya. Yesu ameongelewa sana Agano la Kale kuliko Agano Jipya. Lakini unalisoma kumpata Yesu kwenye hilo eneo kwa namna gani alivyofanya kwenye Agano Jipya. Kwa mfano, Bwana asifiwe. Si tunajifunza? Wangapi wanapenda kujifunza? Okay. Unajua kwamba Wakristo ndio wanaoongoza duniani kwa kuombewa? Bishop, ni kweli sio kweli? Kila mhubiri ana maombi na maombezi, ni kweli sio kweli? Na wanaokuja ni wapagani au ni Wakristo? Kwa hiyo wenye matatizo wengi ni Wakristo kuliko hata wapagani. Unajua kila mhubiri anayehubiri mara nyingi anazisema nguvu za giza, kwamba wanapambana na nguvu za giza. Unajua walevi hawajawahi kupambana na nguvu za giza, na wanapata pesa, wanakula na kunywa kuliko mlokole. Ni kwa sababu Wakristo wanaziona nguvu za giza zaidi badala kuziona nguvu za Mungu maishani mwao. Kwa hiyo wanaishi maisha ya kupambana badala ya kuishi maisha ya kustarehe. Kwa hiyo tunakosa raha kwa sababu tunaona adui, tunaona wachawi, tunaona nguvu za giza, tunaona tunalogwa, tunaona nyota imechukuliwa, tunaona nimelalana, baba yangu alinilani. Yaani hiyo ndio mahubiri makubwa. Ukifika hapo wewe ni mateka, hutapona dunia hii. Mwana akikuweka huru, unakuwa huru kweli?
Mwambie mwenzako huru kwenye akili. Ukinisikiliza kwenye YouTube nimeshawahi kusema hivi. Katika mahali ambapo Mkristo wa kawaida sana anaonekana na nguvu kuliko kawaida ni kwenye hatua ya kwanza anapoamini. Maana shetani kwenye ile hatua ya kwanza hana nguvu na huyo Mkristo tena. Lakini huyo Mkristo anakuja kushindwa mahali padogo sana, padogo mno. Sio mchawi anaweza kumshinda, sio majini yanaweza kumtesa, hamnaga hiyo kitu duniani. Mtu anayemfanya Mkristo ateseke duniani ni wahubiri. Ni nani? Mhubiri yoyote anayehubiri asijijue anamhubiri Kristo, akifikiri anamsaidia huyu mtu, akikosea kidogo na vile huyu mtu anamwamini huyo mhubiri, yule mtu atapotea mara 100 kuliko kawaida. Nikasemaga hivi, ukiweza kushinda vita vya watu wanaohubiri madhabahuni kwa kuelewa neno, amen. Ukiweza kuelewa neno, unajua hapa naingizwa mkenge hapa. Hapa tayari nakwenda kumalizika. Ukiweza kushinda hilo eneo, amen. Ukiweza kushinda hilo eneo, dunia hii utakula raha kuliko kawaida. Hakuna kiumbe dhaifu duniani wa kumshinda kama shetani, hakuna. Hakuna. Mtu asikudanganye, shetani tena nguvu, hana kitu yoyote. Hana chochote. Yani for surely biblically maandiko haya, amen, yananionyesha jinsi shetani alivyo malizika nguvu. Hana. Mkristo wa kuokoka sahihi haizuguswa na shetani. Lakini the moment kanisa la mhubiri ambaye anaweza akawa hajui nini Yesu amefanya, anaweza kumfanya huyu Mkristo kuwa mali ya shetani forever. Na huku akifikiri ameokoka. Ndio maana hapo anaweza kukuta Wakristo wengi, ukienda kuangalia kwenye swala la mambo ya maisha ya kawaida, ya kawaida sana, anapigika mno. Ya kawaida kabisa. Na Mkristo anafundishwa vumilia. Hayo ni maisha, Mungu anaruhusu, lakini iko siku moja utatoka. Unaambiwa hivyo hivyo. Na yeye anamshukuru Mungu, anapitia hapo. Huyo Mkristo anasema asante kwa sababu Mungu ndio umeruhusu na siku moja nitatoka. Ikiwa ninyi mlio waovu mnaweza mkawapa watoto wenu vipawa vyema, waovu akikuomba mkate unampa mkate, haumpi jiwe, haumpi jiwe, unampa mkate. Wewe muovu. Akikuomba yai haumpi nyoka, unampa yai. Nyinyi waovu, je, si zaidi sana? Sasa leo sio zaidi sana Mungu akupe unachotaka, anakupa kibao. Kweli ni Mungu huyo? Kwa Yesu alipoonyesha ile lugha, alionyesha lugha za Wakristo tunazoongea kana kwamba zimeruhusiwa na Mungu maisha tunayopitia. Nimewahi kusikia majaribu ni mtaji, majaribu ni maisha, utapita katika majaribu utatoka. Kweli kabisa, kweli majaribu ni sehemu ya maisha yako. Okay, poa. Wakati mimi Yesu anafundisha maombi ya Baba yetu aliye mbinguni, alisema mkisali salini hivi. Amen. Usitutie bali utuokoe na nani? Majaribu hajawahi kuwa sehemu ya maisha yako. Ndio maana yaliingizwa kwenye kipengele cha maombi. Siku Yesu anawafundisha, anaomba wakati anamaliza kazi anasema, Baba walinde na yule mwovu. Baba na yule, wala usiwatie majaribuni. Huna sehemu ya mpango wa Mungu uteseke. Tunaenda sawa watu wa Mungu? Hebu sema mimi siwezi teseka kwa gharama yoyote. Hebu jiweke mkono kifuani, sema kwa jina la Yesu nakataa maisha ya mateso na mahangaiko duniani tangu sasa, sio sehemu yangu. Amen. Anasema mwandishi wa kitabu cha Waebrania sura ya 4, sura ya 4 mstari wa kwanza, naomba uisome.
Mmeniwekea Biblia nzuri sana hapa, sijawahi kusomaga Biblia kubwa namna hii miaka mingi. Baba, unaruhusiwa nitumie? Hivi vitabu nimevionaga zamani sana kwenye makanisa yetu. Siku hizi vinakuwaga wapi hivi vitabu? Waebrania sura ya 4. Bwana Yesu asifiwe. Sura ya 4 anasema hivi, mstari wa kwanza na wa pili. Basi ikiwa ikaliko ahadi ya kuingia katika raha yake, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana ameikosa. Maana ni kweli sisi nasi tumehubiriwa habari njema vile vile kama hao, lakini neno lile lililosikiwa halikuwafaa hao, kwa sababu halikuchanganyika na imani ndani yao waliosikia. Maana sisi tulioamini tunaingia katika raha ile, kama vile alivyosema, kama nilivyoapa kwa hasira yangu, hawataingia rahani mwangu. Ijapokuwa zile kazi zilimalizika tangu kuwekwa msingi wa ulimwengu. Anaongelea neno zuri tu hapa linaloitwa raha. Amen. Kuna neno kadogo tu kanaitwa raha. Raha. Raha ni nini? Raha ni mfumo wa kuishi kwako. Amen. Ukayaweka majaribu na matatizo nje ya maisha yako. Matatizo na mahitaji na vita havina sehemu kwenye neno raha. Tunaenda sawa eh? Raha ni kula, raha ni kuishi katikati ya mizunguko ya watu wasiokupenda. Natural yake na neno raha. Mbinguni hakuna raha. Hii lugha ya kibibilia hii nilipoichunguza sio neno la mbinguni. Hii raha ni hapa kwenye ulimwengu. Amen. Unaishi katika maisha ya watu wasiokupenda. Hawakutakii mema hata mmoja. Hata waliozaliwa na wewe wanasema huyu hafiki mbali. Wote wanakutabiria mabaya, na wengine wanaenda kwa mganga kabisa, usifanikiwe. Si sawa? Lakini wakati huo huo hujaamka hata asubuhi, umeshasumbuliwa na simu za mafanikio. Kazi zinaanza kujitokeza hata kabla hujaamshwa kitandani. Unafika saa 4 asubuhi umeshakusanya unachokihitaji zaidi ya mahitaji ulionayo. Unaingia kwenye eneo, unajenga nyumba katikati ya maadui. Unaishi mahali katikati ya maadui, wanakuzunguka, wanakuangia usiku kucha, usiamke kitandani, lakini wanashangaa umeamka. Hawataki uwe na afya, wanashangaa una afya. Mzee wangu ameniambia hapa kuna watu wa kanisani mchungaji anatangaza maombi ya kufunga kwa sababu wewe ni mgonjwa mtarajiwa. Kwa hiyo tufanye maombi ya kufunga kwa sababu wewe ni mgonjwa mtarajiwa. Yaani na watu wanafunga kwa sababu wanakubali wao ni wagonjwa watarajiwa. Alipokataa ilimletea shida kanisani na kufukuzwa. Mnanisikia ni watu wa Mungu? Sasa huyu kwa kuwa alielewa akasema sifungi maana mimi sio mgonjwa mtarajiwa. Sasa wewe unatakiwa uwe na raha. Kuna mtu anakuambia hakuna, kuna vita kesho. Jiandae kupambana kesho na hiyo vita. Vipi? Vita vya aina gani? Niliye naye ndani yangu ni mkuu kuliko aliyoko duniani. Ushindi nilio nao uko kwa yule aliye ndani yangu. Sema amen, amen. Hebu sema nayaweza mambo yote. Sema mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda. Sasa tunaishi maisha ya hofu badala ya imani. Anasema hapa, na tuogope mmoja wenu asije akaonekana amekosa kuingia kwenye hiyo raha. Kukosa kuingia kwenye ile raha ni kusema labda, mtumishi, ninatafuta kazi sipati. Unaangalia mlango wa kazi, unaangalia mlango wa uchumi upate. Alafu unakutana na mhubiri anakuambia vumilia, hilo ni sehemu ya maisha. Utafanikiwa tu wakati Mungu akifungua mlango. Wakati wa Mungu ukifika utapata. Mtu anakuambia kabisa hivyo, kana kwamba ni Mungu anaongea naye. Wakati wa Mungu ukifika. Mungu hana muda. Mungu hana time. Mungu ni roho. Mungu ni, mimi na wewe ndio tuna muda, sio Mungu. Tunaenda sawa? God is a spirit. Mungu hana space, hana umbali. Mungu hana usiku wala mchana. Mungu hana January au Disemba. Ni wewe na mimi tunayo. Na Mungu ametupa muda na nyakati Ili tutawale huo muda, tumiliki muda. Kwa hiyo Mungu akaja akaona hao watu wanahangaishwa na neno muda, akakuwekea kwenye maandiko, wakati uliokubalika ni sasa. Kwa hiyo wewe huoni wakati uliokubalika, wewe huoni. Unasema kuna wakati mwingine Mungu atafanya. Geuke jirani yako mwambie lazima nifanikiwe leo. Sema kwa gharama yoyote, kwa damu ya Yesu hakuna atakayenizuia kuishi kwa raha sahihi. Mpigie Yesu makofi mazuri. Kuna zile nyimbo Ayubu, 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 Ayubu. Mimi nakataga sana ile maneno ya Ayubu alikuwa ni mtu mkamilifu, lakini Mungu aliruhusu, Mungu aliruhusu akapitia. Nani alikwambia Mungu aliruhusu Ayubu apitie? Kosa la Ayubu unalijua? Nani anajua kosa la Ayubu hapa? Hamjui makosa ya Ayubu? Kwa mnasomaga Biblia ipi? Halo, geuke jirani yako mwambie unasomaga Biblia gani? Nikwambie kosa la Ayubu. Nani anataka kujua kosa la Ayubu? Kosa la Ayubu ni hili dogo sana, na unaweza usilijue kwa haraka. Wana wa Mungu walipoenda mbele za nani? Mbele za Mungu, si ndio? Wana wa nani? Ayubu alienda wapi? Biblia inasema hivi, Ayubu hakwenda, alibaki nyumbani kwake, akajenga madhabahu, akatoa sadaka awatakase watoto wake wapi? Lakini kwenda mbele za Mungu haendi. Ayubu alipoona mambo yamekaa vizuri, akataka Mungu amtafute nyumbani kwake, sio yeye aende mbele za Mungu. Ile nafasi ya wana wa Mungu Ayubu aliyokuwa nayo, kiti chake akaingia adui, akaonekana badala ya Ayubu. Wewe umetoka wapi huko? Swali la pili, umemwona Ayubu mtumishi wangu? Ndio, yuko huko, sio hapa. Na hapo hapo mpango mkakati, haya, mfate kule, mnyang'anye vyote alivyo navyo. Mnanisikia nyinyi watu wa Mungu? Ayubu asingebaki huko, akaenda mbele za Mungu, Ibilisi angetokea wapi? Asingepatikana. Lakini Ayubu kwa sababu ameshapata mali, akafikiri kwenye fellowship kama hii sio heshima mimi kwenda. Nitakaje na watu maskini kama hawa? Na mimi nishatajirika. Hakuna utajiri ndugu. Mbele za Mungu wewe pia hauna kitu. Anaweza akachukua saa yoyote. Ndio maana kwenye huduma kama hizi huwezi ona matajiri wanakaa. Matajiri wanapigaga simu, pastor nimeshatuma sadaka, unaonaje? Ngoja nikwambie, saa zikiisha, sukari inapokuja na pressure, utatafuta ibada mahali popote. Nikwambie kitu kingine, watu wengi waliookoka wanakimbilia kwenye toba. Wanapoona mambo yamekataa wanatubu. Ni kweli sio kweli? Na wanafundishwa toba ziko ngapi, wanazitubu zote. Toba zingine zinaenda na sadaka, toba zingine zinaenda na kufunga, toba zingine zinaenda sijui na nini. Zipo hizo toba nyingi. Ayubu alitubu more than 10 times. Alitubu, aliomba rehema, aliomba msamaha. Hakuna toba iliyojibiwa. Hakuna toba iliyojibiwa. Lakini the moment Ayubu alipojua, alipojikata kwenye fellowship na wenzake, aliporudi tu hivi, kila kitu kilimuondoka bila toba. Mwambie mwenzako shauri yako. Tuko sawa sawa? Ukisoma Biblia, isome kwa kuelewa. Usiropoke tu, Ayubu, hey, vumilia kama Ayubu wewe. Hey, mimi sio Ayubu. Ninajua kosa la Ayubu. Ninajua Paulo alichopitia. Akaenda akakatwa na kichwa. Sirudishi huko. Ninajua Yohana Mbatizaji alipokosea. Sirudi huko. Mnanielewa eh? Bwana asifiwe. Mwambie mwenzako kuna raha kwa ajili yangu, sintaikosa.
Haleluya. Wangapi wanapenda kuwa na raha hapa? Raha ni mfumo wa maisha yako yakiwa na Mungu katikati ya watu wasiokupenda. Huku ukifanikiwa, sio unateseka. Sema amen, amen. Haleluya. Kwa hiyo tusichanganye majaribu yako ni mpango wa Mungu. Nimeshawahi kusemaga kwa nini Israeli walipokuwa wanaingia kwenye mji ya nchi ya Kanaani, waliambiwa hivi, mkienda humo wenyeji wa hiyo nchi msiwache. Hakikisheni mnawaangamiza kabisa, maana mkiwaacha watakuwa mwiba kwenu. Si sawa eh? Tena mahali pengine alisema mpaka na watoto wao vichanga muondoe. Utafikiri Mungu hana upendo eh? Maana kama katoto nako kana dhambi gani? Muangamize kabisa. Ukisoma uweze elewa kwa haraka, lakini ukienda kwenye yale majina ya yale makabila ya ile nchi. Amen. Kuna Wahiti, kuna Wahivi, kuna Wagirgashi, kuna Wakanani, kuna Wafilisti. Ukisoma yale majina ndio utajua ndio maana Mungu amesema hawa watu waangamizwe. Moja ya makabila hayo kuna mtu anaitwa Mgirgashi, mtia moyo. Hebu sema mtia moyo. Mtia moyo ni nini? Wakati unakaa kwenye shida anakutia moyo kwamba vumilia, Mungu amekusudia. Sasa wewe unafikiria kwamba haya maneno anayenitia moyo ni mazuri. Alafu anayachukua yale matatizo anayageuza kana kwamba yanatoka kwa Mungu, ili mambo hayo unayopitia umlaumu Mungu, usimwone adui anayekuletea shida. Sasa na Wakristo wako hivyo. Ndio maana Mungu anawaambia muangamize haya makabila ili wasije wakanigombanisha mimi na wewe. Bwana asifiwe. Sema amen, amen. Hebu sema lazima nipate raha. Yesu alisema njooni kwangu ninyi nyote msumbukao. Tunaona eh? Kusumbuka sio sehemu, njoo kwako. Atakupa nini? Raha. Amen. Jifunzeni kwangu, mimi ni mpole na mnyenyekevu, nanyi mtapata raha. Raha ni maisha. Sema amen, amen. Sema amen. Hebu nyanyua mkono mmoja juu, sema kwa damu ya Yesu maisha ya raha ni sehemu yangu. Amen. Haleluya. Sasa nikusaidie kidogo kugawanya Biblia, Agano la Kale na Agano Jipya, ili unielewe vizuri. Bwana asifiwe. Si mnapenda tuangalie hiyo kidogo ili upate uhakika ninaposoma ninasoma kwa uelewa upi, kwa ufahamu upi. Bwana asifiwe. Ukisoma upate ufahamu, uelewe unasoma. Hata Agano la Kale ukilisoma, mimi ni msomi wa Agano la Kale, lakini kila ninapolisoma ninaona nini mimi naona nini tofauti nao unavyoona. Sawa sawa eh? Bwana Yesu asifiwe. Nichukue neno hili, nenda kwenye kitabu cha Waebrania 11, nikuonyeshe mahali tulipoanguka, mahali ambapo ndipo shetani alipotukamatia tukaanguka katika uelewa, kisha matatizo yakatupata. Waebrania 11. Sijajua wanatheolojia mnasemaje kuhusu mwandishi wa Waebrania, mnamjua ni nani? Lakini mimi mwandishi wa Waebrania ni Paulo. Mimi Apostle Paul. Hakuruhusiwa kuweka jina lake huku mwanzo wala mwisho kama kawaida yake. Ni kwa sababu aliwaandikia ndugu zake Waebrania. Alikuwa hawaandikii wa mataifa, anawaandikia Wayahudi. Sawa eh? Hao Wayahudi uelewa wao kwenye mambo ya unabii na Torati ni mkubwa mno, na uwezo wao wa kuyasoma maandiko ya Agano la Kale na kuweza kuyaelewa kwa sababu ya lugha ya Kiebrania. Lugha ya Kiebrania ina sehemu tatu. Kwanza ni lugha kama lugha, pia ni hesabu.
Ya tatu ni picha. Picha. Kila lugha ya Kiyahudi ni picha. Wakiandika kwa mfano wa vitu vya picha wanaongea. Akichora picha fulani anaelewa. Kwa mfano, Alpha, Omega kwa kilugha ya Kigiriki, si ndio? Alpha ni mwanzo, Omega ni mwisho. Ni sawa eh? Kwa Kiyahudi nasema alif, tav. Ukisema kwa Kiyahudi alif, hivyo vyo ni mwanzo, tav mwisho. Amen. Lakini akichora kwa mchoro wa picha, wewe tena Mkristo hautaelewa. Hautaelewa kwa sababu mchoro wa picha, alif ni kichwa cha ng'ombe. Ng'ombe. Sawa sawa eh? Nyewe wenyewe mmetoka wengine kwenye makabila ya wafugaji. Si ndio eh? Mimi pia ni wazazi wangu ni wafugaji. Kwa baba yangu ng'ombe ni nyingi. Sisi tuna ufugaji wa ng'ombe. Kabla sijatoka nyumbani kwa baba nimeacha ng'ombe 9,000. Ng'ombe, na hizo ni ndogo sana, ni chache. Sasa kuna ng'ombe kwenye nyumba, kwenye ng'ombe wengine huwa anatangulia ng'ombe wengine. Si mnafahamu hiyo? Wengine wote wasipomwona yule ametoka, wengine hawatoki. Lakini yule akitoka, wengine wote wanatoka. Yule akirudi, wote wanaacha kula, wanamfuata huyo mmoja. Wanajua ni saa ya kurudi nyumbani. Yuko ng'ombe mmoja. Huyo ndio anaitwa Alifu au wa kwanza. Sawa eh? Sasa huyo ng'ombe huyo ndio picha ya kwanza ya Alfa, Alifu. Kwa hiyo Wayahudi wanachora kichwa cha ng'ombe. Lakini Tav wanachora msalaba. Sasa pata picha, huyu ng'ombe na msalaba maana yake nini? Halo? Wewe ukiangalia, mbona kichwa na msalaba? Ni kwa sababu huyu ng'ombe pale msalabani ndipo anapoenda kukamilisha kazi yake yote ya ukombozi kwa mwanadamu. Mpigie Yesu makofi mazuri kabisa. Kwa hiyo unaposema wa kwanza na wa mwisho uelewi, lakini Myahudi anafanya nini? Anaelewa. Halo? Wangapi wameelewa hiyo picha kidogo? Anasema amen nawaambia, anasema hivi, yodi moja au nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yametimia. Sasa Wayahudi nikiwauliza yodi ni nini hawaelewi. Nyie wa mataifa, nikisema ambao wewe sio Myahudi, yodi ni nini? Kuna mtu anajua yodi hapa? Hamjui. Okay? Yesu anazungumza hivi, yodi moja au nukta moja haitaondoka hata hayo yote yametimia. Kwa hiyo yodi na nukta itabaki mpaka kila kitu kitimie. Sasa wakati nakuja kukueleza hapa utajua yodi ni nini na nukta ni nini. Kwa Kiyahudi yodi ni mkono, ni hii sehemu hii. Amen. Haleluya. Kwa hiyo anapozungumza mkono na alama iliyoko kwenye mkono, unaposoma kwenye maandiko, ukiona maandiko yameshakuonyesha mkono na imekuonyesha alama kwenye mkono, yote yametimia. Usipoona hayajatimia. Halo? Unanielewa eh? Siku unapokuja unaona Tomaso ni wewe, njoo. Si unasema hauamini mpaka umeona alama? Njoo ona. Wakati unaona kila kitu kimetimia. Hakuna kitu utamuomba Mungu ambacho hakijafanyika. Nimeeleweka mpaka hapo? Nani amenielewa? Nione mkono. Jamani, Tomaso alisema siamini mpaka nimeona alama. Hamjanielewa bado? Okay, tutaenda tu. Hii ni Biblia, ni kitabu cha kwetu. Lazima tufundishane. Kina haki ya kila mmoja hapa kuelewa. Sema amen, amen. Hebu tusome hiyo Waebrania kwanza ili nikupeleke huko. Waebrania 11 mstari wa kwanza na wa pili. Nina rekodi, kwa hiyo kama ukitumia tumia microphone.
Ibrania 11 mstari wa kwanza na wa pili.
Mstari wa kwanza na wa pili.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Okay.
Mstari wa pili, maana kwa hiyo wazee wetu walishuhudiwa
Tosha. Bwana asifiwe. Imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyo. Na kwa hiyo imani hiyo, wazee wetu Wayahudi wa Agano la Zamani kabla Yesu hajaja walishuhudiwa, wanaamini hivyo. Sawa sawa? Sema amen, amen. Akisema wazee wetu amaanisha hawa wazee hapa wa leo. Anasema wa agano la nyuma, agano la kale. Walishuhudiwa, waliamini hivyo mambo mawili: kutarajia yasiyoonekana yatakuja, yataonekana, yatatokea, yatafanyika. Hiyo ndio imani. Tunaelewana watu wa Mungu, eh? Sasa hii imani haihusiani na kanisa kabisa, ni agano la kale hiyo imani. Ila sisi leo kwa kutiana moyo, amini Mungu atakutendea, sema amen. Naona sema amen. Lile neno tu kusema Mungu atakutendea, umetoka agano jipya umeenda agano la kale. Kwa hiyo hapa leo ulipo Mungu hajakutendea, unaamini ata. Naeleweka hii lugha? Sema amen, amen. Ukisema Mungu hajafanya, ina maana Yesu lazima arudi tena msalabani. Hajamaliza kazi. Halo? Mnanielewa hii lugha? Wayahudi wote agano la kale, Waebrania hawa walikuwa wanaamini akija Masihi hatutapitia tunayoyapitia. Hatutaishi tena kwenye laana. Hatutaishi tena kwenye umasikini forever. Umasikini bye bye. Laana haitatokea forever, maana anatakiwa aje afanyike laana kwa ajili yetu. Sasa kama bado laana ipo kwa Mkristo, basi Yesu hajaja. Halo? Nikiwauliza wangapi wanahisi laana ipo kwa Wakristo, wengi wanasimama. Sema mtumishi, nilishawahi kutamkiwa. Hata wazazi wangu walitamkiwa. Hata kule kwetu tatizo hili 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 linafanana. Na hata ninaliona kwenye nyumba yangu hilo hilo tatizo. Kinachowaua Wakristo ni uelewa wa madhabahuni. Sasa Waebrania hii inahubiriwa na kila mhubiri, kila pastor. Tunaihubiri. Mwamini Mungu. Haleluya. Utaona lazima Mungu atakutendea. Mimi nasema ni mahubiri mazuri kama yanatia moyo, kama vile yananifanya nisikie raha kwamba napita leo lakini siku moja nitatoka. Ndivyo tunavyohisi. Tunaelewana eh? Sasa ukishaishi kwenye mfumo huo, umejiondoa kwenye New Testament, mahali ambapo Mungu hadaiwi tena. Mungu aliahidi. Okay, nakuja hivi. Mungu aliahidi. Tunaenda sawa eh? Aliahidi wapi? Kwenye vitabu vya matendo vya manabii na vitabu vya Musa. Mungu aliweka ahadi zote huko. Zote ziko kule. Zote. Katika moja za ahadi ambazo nazifurahiaga zaidi, wala hapata kuwepo na aliye mtu masikini kati yenu. Hiyo lugha ni ya ubabe bwana. Sema amen, amen. Yaani hiyo ni lugha anayezungumza ata make sure hakuna atakayeishi chini ya viwango. Si sawa? Lakini leo utakuta sisi ndio tunaishi chini ya viwango hata kuliko wapagani. Na matokeo yake tunaanza kujitia moyo. Nyota imechukuliwa, nyota imeibiwa.
Huyo ni Mkristo na anasema ameokoka. Anasema imeuzwa nyota yako, imeibiwa. Na wewe unasema inawezekana niliibiwa hiyo nyota na mtoto wa mama mdogo. Kwa hiyo unachohitaji uje uombewe nyota irudishwe. Na unaamini kabisa kuna jamaa atanirudishia nyota. Ujue umeshafika mahali wewe sio Mkristo, ni mpagani. Ikiwa unajua kuna nyota imeibiwa, wewe sio Mkristo forever. Yaani wewe ni pagani lililokubuu, linatakiwa likakae kwenye mamilima na mawe huko, liombe mizimu. Hufai kujiita Mkristo. Kama hiyo ndio imani unafikiria ipo, wajinga ni wengi. Kama unaamini kweli hii ardhi na laana hii kwa ajili yako, kweli unaamini na umeokoka, na tunakuja kwenye mkutano wa kuikomboa ardhi, umeisha. Wewe ni mpagani uliyepitiliza. Nisikilize kwa makini. Ikiwa Yesu hajafanya lolote kuhusu hii ardhi, wewe utaikomboaje? Akati yeye ndio Mwokozi, yeye ndiye wa kwanza, yeye ndiye anayekuja kufa msalabani, yeye ndiye anayekuja kulipa hayo madeni, yeye ndiye anayekuwa maskini kwa ajili yako, yeye ndiye anayefanyika laana kwa ajili yako. Kama kwako hajafanyika, ndio unakuja kwenye maombi na sadaka yako, umeukana Ukristo ukiwa unaibeba Biblia bado. Mnanisikiliza? Ninayaona makutano makubwa ya watu, hao wote wanaenda hawana matumaini, wanasubiri neno la nabii anitabirie ndio nitafunguliwa. Sahau. Kama Masihi mwenyewe hayupo ndani yako, kila unabii utakaotabiriwa utakupeleka pabaya zaidi. Maana neno la nabii halina mwokozi ikiwa Yesu mwenyewe hayuko ndani ya nabii. Iko hivi, Mathayo 5 mstari wa 17. Mathayo 5:17 na 18.
Mathayo 5:17, 18. Msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii.
Okay.
La.
La.
Sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana Amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie.
Amen. Pigie Yesu makofi mazuri.
Hallelujah.
Iko hivi. Statement hii ni ngumu sana. Ngumu mno. Ikikosa msikiaji mwenye masikio ya Roho wa Mungu anayesema roho wa ufahamu na maarifa akae ndani yake. Kuna wengi wanasema Torati haitaondoka bana. Hata Yesu amesema haiondoki. Haiondoki. Hata yeye mwenyewe hajaja kuondoa Torati. Sikiliza please. Ndani ya maagizo ya Torati na manabii zimejaa ahadi za Mungu mle ndani. Mungu amesema nitakufanyia, nitakubariki na kukuongeza, nitakufanya kuwa taifa, nitakufanya wewe kuwa hodari, hakuna atakayesimama mbele yako. Nitakapokuwa bariki na uzao wako na uzao wa tumbo lako utamiliki malango. Sema amen, amen. Haleluya. Agano la Kale ni agano lililojaa ahadi tupu. Wewe unaweza usizione zote kwa sababu wewe sio msomi wa Kiyahudi.
Kwa hiyo hutaziona vile zilivyo. Lakini nasema hivi, Bwana Yesu asifiwe. Sema amen, amen. Naomba nikae nayo hapa karibu wakati naendelea nayo. Hii bado nayo ni nzuri. Haleluya. Sema amen, amen. Nisaidie kuzima kwanza, maana natakiwa isinisumbue. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ahadi ni nzuri. Mwambie mwenzako ahadi ni nzuri. Lakini ahadi ilishawahi kuokoa? Jangala, bishop wangu, nikikuahidi nakupa hii simu, si unaniamini bwana? Sana tu. Na una shida na hii simu, itakusaidia, itafanya mambo yako. Nikakwambia usi unanielewa, mimi nitakupa. Atafurahi maana nalijua ni mkweli na ninayo. Si ndio eh? Nikaondoka, nikaenda zangu. Hii ahadi niliyompa imemsaidia, ila imempa moyo, atapata. Si ni kweli eh? Anafurahi kwamba nitapewa, lakini hajapewa. Inaondoka mwezi, mwaka, miaka, na yeye bado ananiamini. Si ni sawa eh? Ananiamini bwana. Ameshawaambia hawa, Abshalom, bwana yule ni mtu wangu, amesema atanipa. Na hawa wanamuuliza, mbona tangu amesema anakupa hajakupa? Ahadi ile hakati tamaa, bado anaamini. Anasema yule haizi nidanganya. Anazeeka. Uzee unaingia, jamaa linaamini tu. Tunaenda sawa eh? Mpaka nakufa anasema naamini. Huyu jamaa ameamini. Huyu jamaa, mstari wa 13 nisomee Waebrania. Waebrania 11 ile ile ya watu wa imani.
Waebrania 11 mstari wa 3.
13.
Waebrania 11 13.
Mstari wa 13.
13 inasema hawa wote
wakafa
katika imani.
Hawakufa nje ya imani. Wakafa katika Imani.
imani.
Hiyo mstari ya kwanza.
Wasijazipokea zile ahadi.
Kumbe hao jamani mimi nawapenda hao. Yaani baba, tangu utoto wangu nimeahidiwa. Nimeshika namba ya kwanza kwa imani mpaka kwenye kifo, lakini sijapata.
Sawa.
Nimehesabiwa kwenye Biblia, nimekufa katika imani, lakini
sijapata.
Agano la Kale. Tunaenda sawa sawa. Watu hawa waliamini mpaka kifo, hawajapata ahadi, lakini wamekufa kwenye imani. Inaitwa imani ya ahadi. Malizia mstari.
Okay.
Bali
anasema bali wakaziona tokea mbali na kuzishangilia na kukiri kwamba walikuwa wageni na wasafiri juu ya nchi.
waliziona Wakaona tokea mbali, hawakuzipata. Wakashangilia, hawana. Wakakiri sasa, sisi ni wasafiri na wapitaji juu ya nchi. Maneno yale yakawafunga walioyakiri, yakawapeleka mstari wa 38.
Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao walikuwa wakizunguka zunguka katika nyika na katika milima na katika mapango na katika mashimo ya nchi.
Mashimo ya nchi. Malizia. Watu ambao
na watu hao
wote
wakisha kushuhudiwa sababu ya imani yao ahadi.
kwa hawakupokea Na sisi wote tunaamini Mungu atatubariki. Wangapi wanaamini Mungu atatubariki? Unaamini Mungu atakubariki?
Amen.
Unafeli mtihani ukinyanyua mkono. Piga kifua, sema nimebarikiwa.
Nimebarikiwa.
Sema tena, sina mtu wa kunilaani.
Sina mtu wa kunilaani.
Sema sijachelewa.
Sijachelewa.
Niko ndani ya baraka.
Niko ndani ya baraka. Makofi kwa Bwana wapendwa.
Nikija na fundisho ya kwamba nimekuja kukurudishia nyota, maana yake hauna nyota. Na watu hawa wote wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakupokea. Msikie hiyo lugha baba? Na watu hawa wote wakiisha kushuhudiwa, ilivyoandikwa, wakiisha kushuhudiwa kwa sababu ya imani yao hawakupokea ahadi. Jamani, mimi sio mwalimu mzuri, labda mnisaidie kuelewa lugha. Nani Mswahili mzuri hapa nieleweshe Kiswahili? Watu ambao ulimwengu haukustahili kuwa nao walikuwa wakizunguka zunguka katika milima, katika nyika, katika mashimo na katika mapango ya nchi. Nani anapenda kuishi hayo maisha? Nani anapenda kukaa kwenye nyumba ya kupanga ya watu? Punga mkono. Unayefurahia kila mwezi mwenye nyumba akwambie wewe unachelewesha hela yangu. Nyanyua mkono. Sasa kuna watu wanazeka hata nyumba kujenga hawawezi jenga. Kukaa kwake, ajenge bungalow, aishi kwake, anaona ni yani sijui kama nitaweza. Akienda kanisani anaambiwa Mungu atakufanyia. Hajawahi kukufanyia. Anasahau kuna mtu mmoja alikuja kwa Yesu. Mwalimu, nitakufuata mahali popote. Yesu akamwambia njoo nikwambie. Yule jamaa akamwambia, Yesu akamwambia, mwanangu, ndege wa angani wana viota na mbweha wana mapango, lakini mwana wa Adamu hana mahali pa kuweka kichwa. Jamaa akapiga mahesabu akasema hii ni hasara kumfuata Yesu. Kwenda kwa mtu ambaye hata ndege anaye nyumba na mbweha yeye hana. Kumbe jamaa anafundishwa fundisho, afungue mafumbo, ajue Yesu amekuja, amen. Yeye Yesu asiwe na nyumba ili wewe uwe nayo. Jamaa akamwacha Yesu akajua ni hasara, akaenda zake. Kumbe Yesu mwana wa Adamu amekuja asikamate ploti akajenga nyumba yake. Biblia inasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. 8 9.
Korinto wa pili 8, Korinto wa pili 8:9. Nasema, maana mumejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake.
Ninyi kuwa kwa umasikini. Pigia Yesu makofi mazuri kabisa. Andiko lasema hivi, mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa masikini kwa ajili yenu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba ninyi mpate kuwa matajiri kwa umasikini wake.
Amen.
Hapa lile neno latimia, hapata kuwepo na aliye maskini kati yenu.
Wow.
Kafanyika maskini kwa sababu wewe huruhusiwi kuwa maskini tena.
Wow.
Piga kelele, sema mimi sio maskini. Weka kelele pamoja, sema sitakuwa maskini duniani. Haitatokea katika jina la Yesu. Ongeza sauti, sema haiwezekani katika jina la Yesu mimi kuishi chini ya viwango.
Kuishi chini ya viwango kwa jina la Yesu.
Yaani mtu aliye maskini anawaza atakula nini, atakunywa nini. Na Yesu anasema msifikiri fikiri mtakula nini, maana hayo mataifa ndio wanayoyafikiria na kuyasumbukia, bali ninyi utafuteni kwanza na ufalme wake na haki yake, na hayo yote yamewekwa kwenye eneo ambalo sio masumbuko, ni mazidisho. Nilikuwa mtaji wangu ni milioni, lakini wakati huo milioni ilikuwa hainisomeshei watoto, hainipi nyumba kujenga, haininunulii usafiri, hainipi heshima mjini, sina nguo za kuvalisha watoto za kuvaa kila mwaka. Matokeo yake milioni ninabaki nayo. Ninamshukuru Mungu kwa mshahara wa milioni. Huko kwenye laana.
Uko kwenye laana. Usijivunie tena pesa ya Tanzania milioni inayobadilishwa kwa dola moja 2450. Unajivunia dola 350 kwa mwezi. Pesa ambayo mwenye dhambi anakaa nayo baa. Na umesomeshwa chuo kikuu na wazazi wameuza kila kitu. Umefika mahali wazazi wako leo wamekuwa masikini kwa kukusomesha, na unamshukuru Mungu kwa milioni 1. Ungekuwa mwanangu ningekuchoma moto. Ufai. Ufai kuitwa mwanangu. Ufai kabisa. Ufai hata kidogo. Nguvu za wazazi za ujanani wamemaliza kwa ajili yako. Leo wazazi wanatembea wameinama, wanangojea wewe uwachekeshe, uwafurahishe. Iko hivi, tusikubaliane na mahubiri yanayokufanya tena wagagashi wakutie moyo kwamba Mungu siku moja atafanya. Mungu ameshakaa. Bishop, Mungu amekaa. Kiyahudi ukikaa hafanyi kazi. Baba amekaa, mwana amekaa. Hawafanyi kazi, hawashughuliki na wewe. Baba alichofanya amekupa mwana. Baba alichokutendea wewe amempa mwanadamu mwana. Nimewaletea Yesu. Huyu atawatimizia niliyowaahidi kwenye agano la kale. Yesu kaja, kafika msalabani akasema ime. Karudi kakaa. Bado mnamsumbua Yesu, tafadhali shuka. Ashuki. Baba na mwana wakapatana. Hawa jamaa ni malimbukeni. Tukiwacha hivi hivi tutalaumiwa. Tuwatumie roho wetu. Utateseka nayo maombi yako. Funga. Mwenye nyumba anataka kodi. Kafunge tena. Mwenye nyumba anataka kodi. Geukia jirani yako mwambie mwenye nyumba anakufuata. Amekuja Yesu amesema hivi. Na kurudia jangala. Watu wameshachoka na ahadi. Wamefanya nini? Amekufa fulani. Wamekufa. Hamna ahadi aliyotoa. Katokea Yesu. Msidhani nimekuja kuiondoa ile ahadi ndani ya Torati au ndani ya manabii. La, sikuja kuiondoa, bali nimekuja kutimiza. Kashaitimiza. Maombi tena ya kumwomba Mungu nipe hamna tena. Nikumbusheni mpewe haki yenu hamna. Mwangalie jirani yako mwambie nimeshapewa. Mbona hata mnaongea kwa kuogopa? Uwe. Siku nilijenga nyumba ya Abrahamu Arusha, nilisema hivi, hatutachanga maana Mungu hahitaji mchango wa mtu. Tunafanya hivi. Nikachukua gari langu moja nikalitoa sadaka, nikapata milioni 6. Nikamwambia fundi, chimba msingi, jenga nyumba kubwa kama hii mara ngapi sijui, kubwa. Nani amefika hapa? Kuna aliyefika Arusha? Hamna. Kwenye ile nyumba yangu, nyumba ya Abraham? Hamna. Jengo kubwa sana. Nikamwambia kanisani, hakuna mchango. Mungu hana shida na hela ya watu. Tukubaliane na Mungu. Tunajengaje? Yeye ndo anatupa hiyo kazi ya kujenga. Fedha ni za kwake. Na tutembezi barabarani tunaomba mchango, tuna mgeni mheshimiwa aje atusaidie. Hamna. Nikamuita mzee kama wewe, unamfahamu Bishop Merisheki. Nikamwambia mzee njoo, mzee wa Pentecost. Nikamwambia baba njoo. Tunaweka jiwe la msingi. Nikamwambia ile jiwe la msingi baba, mawe haya ya msingi tumeshanunua, tumeweka mawe kila mahali. Pesa hamna. Nikampa olive oil. Wazee wa Kiyahudi tunatumia mafuta na Wayahudi hawakosi mafuta. Hajafunguliwa. Nikamwambia baba, mwagia haya mafuta juu ya haya mawe. Yaambia haya mawe, hatuhitaji mchango. Tunataka tumalize jengo. Alafu nenda zako.
Nikachukua na laki nikampa. Baba akaniambia mimi sijawahi kufanyaga biashara ya mafuta na hii mawe. Sasa nafanya, nikamwambia fanya hivi, maana hizo mila yenu ni sisi Wayahudi tunayo. Fanya tu hivi. Mzee alipomaliza anataka amekuja na timu kubwa na magari, watoe pesa tujenge. Nikamwambia kaleni nyama. Hatuhitaji pesa. Na sisi tukachukua ya kwetu tena tukampa, tukachukua na beberu la mbuzi tukampa. Ni mzee wa makamu sasa hivi amelala. Sasa mtajengaje? Mbona mzee sisi hatujengi kwa kuchengesha. Hivi ninavyokuambia, Mungu alifanya muujiza. Nilimwambia nitakuita uje. Kilichotokea hatujui pesa zinatoka wapi. Hivi kwenye simu yako hivi, kama simu unakuta milioni 5. Milioni, unampigia huyu aliyekutumia, hayupo kwenye namba mpaka leo, mpaka leo. Nataka nikwambie hivi, Mungu hajawahi kukufanyia chochote, ni wewe umejiona masikini, muhitaji, mtu wa kuhurumiwa. Wewe si wa kuhurumiwa, wewe ni wa kuwasaidia wengine, wewe ni wa kuwaokoa wengine, wewe ni wa kuwaponya wengine, wewe ni wa kuwainua wengine. Sio wewe wa kusaidiwa, wewe ni wa kusaidia. Lakini mafundisho miaka yote, wewe ni wa kusaidiwa. Usikubali hiyo maisha yako duniani. Hebu sema niko katika raha. Sema nimeumbiwa raha na hakuna wa kuiondoa. Tunaenda sawa? Yesu anasema sikuja kuitoa bali kuitimiza. Yodi na nukta haziondoki mpaka yote yametimia. Mbingu na nchi haziondoki mpaka yodi moja na nukta moja imetimia. Kashaonyesha mkono. Yodi mkono, nukta mkononi. Agano la kufanikiwa maisha yangu yote. Agano liko kwenye mkono sahihi. Sema amen, amen. Piga kelele, sema ninalo agano la Mungu kwenye mkono wangu. La kushika, mbona muongei? La kushika, kumiliki na kutawala milango ya uchumi. Haleluya. Sema amen, amen. Ndio maana anasema kule kwenye Wakorinto wa pili sura ya 8, mnaijua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa alikuwa masikini. Haleluya. Hebu sema leo ni leo, ya kesho hapana. Tumalize hapa hapa. Bwana asifiwe. Sijajua kama bado network ya watu inashika. Mnanielewa lakini? Mnanielewa vizuri? Yesu we. Kuna mambo mengine inabidi ufundishe mpaka hata kwa vitendo ili watu waelewe. Hii mambo pokea. I receive. Nabii anakuambia I saw you. Nilikuona, usinione kesho, nione jana. Nilivyobarikiwa jana. Nakupa hilo andiko. Yohana sura ya 4. Wewe usinipeleke kesho, nione jana. Anza mstari wa 44. Inaanzaje?
Kwa maana Yesu mwenyewe.
Nenda 45. Chukua hiyo mic hapo.
45. Basi alipotoka Galilaya.
Shika hii. Shika hii. Au mimi nisome tu peke yangu. Basi. Mic ni moja tu inatumika. Amen. Mstari wa 46. Basi alifika tena Kana Galilaya, hapo alipofanya yale maji kuwa divai. Na palikuwa na diwani mmoja ambaye mwanaye hawezi huko Kapernaumu. Huyu ni diwani yule wa Mathayo 8 ni akida. Akida ni askari wa jeshi, mkuu wa jeshi, mwenye askari walio chini yake wasiopungua 200. Kwa hiyo is the boss. Anaongoza kikosi cha askari 200 kwenda juu. Hawaruhusiwi kuwa chini ya 200. Sawa eh? Sema amen amen. Huyu diwani, mnajua madiwani.
Huyu sio askari, mwanasiasa. Na huko nyumbani mwanaye hawezi. Biblia inasema hivi, huyo aliposikia kwamba Yesu amekuja kutoka Uyahudi mpaka Galilaya, alimwendea akamsihi ashuke na kumponya mwanaye, kwa maana alikuwa kufani. Basi Yesu akamwambia, msipoona ishara na maajabu hamtaamini kabisa. Yule diwani akamwambia, Bwana, ushuke asijakufa mwanangu, asijakufa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Yule mtu akasadiki ile neno aliloambiwa na Yesu, naye akashika njia. Hata alipokuwa akishuka, watumwa wake walimlaki wakisema ya kwamba mtoto wake yu hai. Basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa hajambo. Sema amen, amen. Nao wakamwambia, jana saa saba, jana saa saba homa ilimwacha. Basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile, ni saa ile ile aliyomwambia Yesu mwanao yu hai. Biblia inasema akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara ya pili aliyoifanya Yesu alipokuwa ametoka Uyahudi kufika Galilaya. Jambo linakuja hapa. Amen. La kutafakari. Jambo la kutafakari. Nimempata Yesu huyu hapa. Kila mmoja aliyoko hapa amempata Yesu. Sema amen, amen. Tunaenda sawa jamani? Na katika yale ambayo anatazamia kupata kwa Yesu, yako kwenye neno la Yesu. Sio mwili unaotembea wa Yesu. Unayeyataka kutoka kwa Yesu ni maneno yake. Basi. Amen. Yule akida alisema sema neno tu na jamaa anapona kule. Akamwelewesha Yesu. Mimi nami ni mtu niliowekwa chini ya mamlaka. Nina askari walio chini yangu. Nikimwambia huyu nenda, huenda. Huyu njoo, uja. Na huyu mtumwa wangu fanya, ufanya. Na Yesu aliposikia hayo alistaajabu. Akawaambia wale Wayahudi waliomfuata, namna hii sijapata kuona kwa Israeli yote. Amin nawaambia, watakuja watu kutoka mashariki na magharibi, wataketi pamoja na Abrahamu, Isaka na Yakobo katika ufalme wa Mungu. Lakini wana wa ufalme, Yesu anasema, wana watatupwa nje, na huko ndiko kutakako kuwa kilio na kusaga meno. Alipomaliza hayo, akamwambia yule akida, enenda zako na iwe kwako kama ulivyoamini. Mtumwa wake akapona saa ile ile. Sasa huyu ni diwani. Huyu ni diwani. Diwani akamwambia, ushuke tafadhali, asijakufa mwanangu. Wewe bila kuona hautasadiki. Mimi sio swala la kuona, na swala moja tu, mwanangu asife. Akaambia, nenda mwanao saa 7. Sijui alikuwa na saa wale jamaa. Haleluya. Inawezekana saa zilikuwepo zamani. Sisi tunafikiri saa za leo, kumbe hakusema lolote. Kaambiwa mwanao yu hai. Kageuka kama robot. Hakwenda nyumbani. Hakwenda nyumbani. Kaenda kwenye shughuli zake za siasa. Kesho amepata chance aende nyumbani, labda ghafla watumwa hawa wanakuja kumtafuta. Mzee, mheshimiwa, nini tena? Tumekuja kuambia usihangaike tena. Mwanao yu hai. Amekuwaje? Yu hai. Imekuwaje kwani? Tangu jana saa ngapi? Saa 7 net. Na wale jamaa yawezekana walikuwa wamekaa karibu na kitanda cha mtoto. Atakufa sahi? Atakufa sahi. Leteni maji ya kumkanda, leteni chakula, wanamwangalia hivi 24/7. Walikuwa wanajua anakata roho anytime. Ghafla saa 7 hiyo katoto kamenyanyuka. Kilichomnyanyua Waogope hawa watu, ni mbio ya mtoto. Maana wasinge concentrate kujua amepona sahihi kama angenyanyuka na amelegea legea. Amenyanyuka na nguvu na amesahau marafiki zake labda wanacheza mpira nje na yeye hawai. Wanamkimbilia, wanasema imekuwaje? Kwani hii saa ina saa gani? Wanaangalia saa, saa 7. Hawakusahau, wakamwambia mzee, jana saa 7. Jana. Sio homa tu, mauti. Kilichomshika kimemwacha. Mzee akasema nilijua hiyo. Saa 7 jana aliniambia. Na mimi nataka nikwambie hivi. Muujiza wako sio wa leo. Tangu mwaka jana, mwaka iliyopita, miaka 2000 iliyopita, muujiza wako ulishatolewa. Wewe sio maskini, wewe hautatembea kwenye laana, hakuna mchawi dunia hii, hakuna mganga dunia hii anaweza simama mbele yako. Sema amen. Baraka zako zilishatolewa tangu miaka 2000 iliyopita. Ndugu, sitishwi na mtu dunia hii tena. Hakuna wa kuniwekea kikwazo hapa. Hamna dunia hii. Hajazaliwa, hatazaliwa. Piga kelele, sema hayupo wala hata kuwepo. Na atakaye jaribu anakufa kabla hajawaza. Mimi nawaambiaga watu hivi, usije ukafikiria kwenye akili yako, usiwaze kwenye akili yako kuniwezia mimi Abshalom. Msikilize vizuri, eh? Amen. Usiniwazie lolote baya ukatamani kunitendea liniumize moyo. Nawaambiaga watu hivyo. Na naongeaga kwenye maeneo ambayo watu wanaogopaga kusemaga. Usiniwazie lolote la kunifikirisha utaniumiza moyo, au kuniwazia watoto wangu, au kuniwazia mke wangu, au kuwazia kazi yangu kwa ubaya uniumize moyo. Hujatenda, haujatenda, umewaza. Umenisikia? Umeniwazia, bado hujafanya. Mungu wakati unawaza, saa hiyo hiyo unawaza, hata kuruhusu utoke hapo ukafikiria kwenda kufika hapo unataka niteseke. Hapo hapo. Hapo hapo. Kama utahurumiwa, utapewa siku 6 za kubadilisha mawazo ukiwa Muhimbili. Siku ngapi? Maana ndio siku Biblia inasema fanyeni kazi katika siku hizo. Usipozitumia hizo siku 6 kwa kumwomba Mungu rehema. Nimemwazia Absalom kutaka ndoa yake watoto wake waumie. Naomba rehema. Siku ya 7 hutaingia. Hicho kiwango cha Kristo ninayemjua ndani yangu. Mnanisikia nyie watu? Hamjajua ninachokiongea. Hebu sema sioni mtu wa kuniwazia mabaya akataka kutenda kinyume na mimi akaishi. Mungu atampa rehema ya siku ngapi? 6 za kujitengeneza, kusuluhisha na wewe. Jana nilisema pale uwanjani. Nilisema jana Mwanamke alitengeneza mayai akaleta kwenye mlango. Yameandikwa Kiarabu kwa rangi nyeusi na nyekundu. Nikamwambia mke wangu tule. Tukala yale mayai na ile nazi. Tukatengenezea maharage tukala. Mimi sijui ni nani. Sijamuombea lolote. Nimekula. Na kwa kumshukuru Mungu umetupa riziki yetu kila siku. Na imeletwa ili mimi niogope, kisha nikiogopa mabaya yanipate. Nikamwambia Mungu hivi, huyu usimharibu haraka, mfundishe.
Wakati mimi nakula, yeye anaoza tumbo. Wadudu wa chooni. Na ni rafiki na mke wangu, ni jirani. Kaenda kwa mganga, kapewa mayai, kapewa na nazi, alete mlangoni. Wadudu wameshaozesha mwili wake ndani. Hakuruhusiwa kufa haraka. Alipewa siku za kutengeneza. Jioni nafika anatuita. Unaona wadudu walivyojaa kwenye kapeti lake. Ananiambia ni mimi nimeleta mayai na umeyala. Nataka nikwambie hivi. Sio yeye peke yake atakayeumia. Mganga atakayeandika. Mnanisikia nyinyi watu wa Mungu? Jamani, huu Kristo tulionao tusiuweke katika udhaifu wa kuonewa. Tulipotolewa na Kristo, tumeketishwa pamoja naye katika ulimwengu wa roho juu sana. Naomba nisome hilo andiko. Naomba nisome hilo andiko. Kwa nini hata naenda huko sijui? Muda wangu umeenda eh? Saa ngapi baba? Saa 6:30. Da, umeshaisha muda. Situmalize hapo. Wangapi anasema tuna njaa? Nikupe hilo andiko moja eh? Mjijue tu mlivyo. Sitamani mnione mimi mkafikiri huyu jamaa amepewa neema na Mungu. Hamnaga huo ujinga. Wote tumepewa hapa. Wote hapa tumepewa. Sio mtu huyu mwenyewe. Hizo ni lugha za madhabahuni. Mimi, mimi. Sio wewe, sisi. Maandiko yanasema hakuna Myahudi, hakuna Myunani, hakuna mtu mke, hakuna mtu mume, wote ni mmoja katika Kristo. Na kama ninyi ni wa Kristo, basi mmekuwa uzao wa Abrahamu tena warithi. Sio mtu mmoja. Tusidanganyane na vyeo vya makanisa. Hivi ni vyeo ambavyo haviendi popote. Na tukicheza na hivi vyeo ndio vinatuuaga na pressure. Nakuta askofu anakufa na pressure, anakufa na pressure. Washirika wanataka, wachungaji wanataka kumtoa askofu. Askofu anapata shida. Mimi nishakumwona askofu. Askofu ameanguka pu. Kwenye kura hakupitishwa, akaanguka pu, kazimia. Anamka yuko Mount Meru hospitali. Vipi baba askofu? Asema niko wapi hapa? Mbona Mount Meru hospitali imekuwaje? Ulianguka tu ghafla. Nimeanguka eh. Mbele ya wachungaji eh. Unajua nimeuza kiwanja changu kwa ajili ya kampeni. Naambia hamna. Mimi usiniite cheo chochote. Mimi nitafuta huku. Ngoja nikuonyeshe mahali tunakaa. Unataka kujua mahali tunakaa eh? Maana kama hujajua mahali unakaa, shauri yako. Mwambie mwenzako nataka nijione mahali nakaa. Nisaidie Waefeso sura ya kwanza. Waefeso, kwa sababu mimi ndo nasoma, maana maiki yangu ndio pekee inayotumika hapa sasa hii. Waefeso sura ya kwanza mstari wake wa 17, Paulo anasema hivi. Haleluya. Baada ya kumuona Yesu mbinguni, mimi Abraham baba yetu. Yesu akamwambia Musa, mimi ndio niliyomtokea. Ni wewe tena? Mimi ndio niliyoongea na Musa. Mimi ndio niliyomwambia Musa nenda kwa Farao. Wewe tena? Mimi ndio niliyomwambia Abrahamu atapata watoto. Mimi wewe tena? Yaani akaanza kuandika kitabu cha Ibrania, akasema Yesu ni zaidi ya malaika, ni zaidi ya Musa, ni zaidi ya Abrahamu, ni zaidi ya nani, ni zaidi ya nani. Alikutana na kiboko huko juu. Lakini alikuwa juu ni yeye. Aliporudi akamwambia usiende haraka, twende kuonyesha mahali mimi nilipokaa. Na kati nafufuka, sikufufuka peke yangu. Sikufufuka na wale watakatifu wa zamani peke yao. Nilifufuka pamoja na nyie. Wewe hujafa lakini nishafufuka na wewe. Sio pale nimekaa peke yangu, pale nilipokaa nimeketi na wewe. Nimeketi na Jangala.
Nimeketi na wanaoniamini, niko nao hapa. Alipoenda akaangalia kwenye kiti akakuta tumeketishwa pamoja naye. Ndio maana naandika kitabu cha Waefeso. Sasa sikiliza sura ile ya kwanza. Mnanisikiliza watu wa Mungu? Mwangalie mwenzako mwambie utajua tu hata kama hutaki kujua. Maana hapa utajua tu hata kama hutaki kujua. Haleluya. Anasema hivi. Tena bwana hapa pamepigiwa na mistari kabisa. Haleluya. Mstari wa 17. Wa 16 anasema siachi kutoa shukurani kwa ajili yenu nikiwakumbuka katika sala zangu. Paulo anawaambia Waefeso, maombi yangu siku zote ni haya. Maombi gani? Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, Baba wa utukufu, awape ninyi macho, awape ninyi roho ya hekima na ya ufunuo katika kumjua yeye. Macho ya mioyo yenu yatiwe nuru, mjue tumaini la mwito wake jinsi lilivyo, na utajiri wa utukufu wa urithi wake katika watakatifu jinsi ulivyo, na ubora wa ukuu wa uweza wake ndani yetu tuaminio jinsi ulivyo, kwa kadiri ya utendaji wa nguvu za uweza wake aliyotenda katika Kristo alipomfufua katika wafu, akamweka mkono wake wa kuume katika ulimwengu wa roho juu sana kuliko ufalme wote. Sema na mimi amen. Na mamlaka, sema amen. Na nguvu, sema amen. Na usultani, sema amen. Na kila jina litajalo, anasema hivi, si ulimwenguni wala si ulimwenguni humu tu, anasema hivi, bali katika ule ujao pia. Akavitisha vitu vyote chini ya miguu yake, akamweka awe kichwa juu ya vitu vyote kwa ajili ya kanisa, ambalo ndilo mwili wake. Amen. Ukamilifu wake, anayekamilika kwa vyote katika vyote. Sura ya 2 mstari wa 6 anasema hivi. Sikiliza haya maneno. Haleluya. Akatufufua pamoja naye, akatuketisha pamoja naye katika ulimwengu wa roho juu sana. Sema amen, amen. Sasa hebu niombe tu, naomba tu. Wewe unajua kabisa nimeketishwa na Yesu juu sana kuliko ufalme wote na mamlaka yote na uwezo wote na usultani na kila jina, alafu unaniwazia vibaya na mimi niko hapa juu namna hii. Unategemea nini? Unategemea nini kitakachokupata? Niko juu ya falme zote, niko juu ya mamlaka yote, niko juu ya uwezo wote na nguvu na usultani na kila jina litajalo, si ulimwenguni humu tu, hata ule ujao pia. Alafu unategemea utaamka asubuhi unione nateseka duniani. Alo, labda hujajua chapa ya Wakristo walionayo ulimwenguni ni ipi, sura yao ni ipi. Halo, mwambie mwenzako anayeniona anamuona Yesu. Halo, sema. Ui, kuna Wakristo bado wanawaza, mimi nitaka niombee, sasa naongea nini? Najua kila Mkristo shida yake ni maombi. Najua. Lakini hataki kujua yeye ni nani. Kila Mkristo, 99% ya Wakristo ni waathirika wa kuombewa. Ndugu yangu, umeombewa tangu umeokoka, bado tu ubadiliki. Siku moja nilifurahishwa sana na Yesu. Iko hivi, akaingia Yerusalemu na vigelegele, watu wanaimba haleluya, hosana, hosana, barikiwa. Mfalme anaimbiwa, njoo tuokoe, mfalme njoo tuokoe. Ni watu walioko kwenye milango ya gereza, ndio maana neno hosana.
Hosana ndio hiyo. Umekaa kwenye milango ile ya chuma. Sawa eh? Amen. Mnanisikiliza vizuri eh? Si mnashai kuonaga ile milango, unaweza muona mtu lakini kuna milango ya chuma. Kwa hiyo mtu ameshikilia chuma, wanapiga kelele, Hosana! Hosana! Maana yake mfalme tuokoe. Ndio maana yake. Sisi wanadamu wote tulikuwa kwenye milango ya nini? Na Yesu amekuja, wanamuita Hosana tuokoe. Sasa huyo mfalme maana yake Hosana tuokoe, mfalme njoo tuokoe, maana yake mfalme wako amekuja kukutoa gerezani. Mnanielewa eh? Anaingia Yerusalemu kwenda kukutoa gerezani. Na wewe unamuona amepanda punda, sawa eh? Anateremka kwenda Yerusalemu, kapanda punda. Haleluya. Hajapanda farasi, hajapanda magari ya moto. Punda. Punda mwenyewe sio wa kwake. Katuma watu mkamfungue punda wa mtu. Mnanielewa eh? Sasa huyu mfalme badala ya kuja na magari ya moto na farasi, kaja na punda. Alafu mnamwambia njoo tuokoe. Ye mwenyewe kapanda punda. Mnanisikiliza nyinyi watu wa Mungu? Nataka nikutoe mahali unateseka. Bwana asifiwe. Uwi. Kuna watu hawajajuaga maana ya haya maneno. Mfalme alishuka Yerusalemu, hakutoka. Ndio mwisho wa safari yake, alienda mpaka mautini. Siku ya tatu alifufuka. Amen. Na wote walio kifungoni, Biblia inasema aliwatoa, akawaweka huru wale wote waliokuwa katika kifungo. Sasa mfalme mwenyewe hana gari, hana nini, wala usafiri. Na sisi ndio tunasema tunamuita Hosana. Maana yake ni hii, yeye kama mfalme, Sulemani alimwona anapanda, mfalme anatembea kwa miguu, mtumwa anapanda farasi, si ndio eh? Mimi na wewe tu wafalme, lakini tunatembea nini? Hatuna usafiri. Yesu alikuja duniani hana usafiri, mpaka amechukua usafiri wa mtu mfalme, ili aniondoe mimi anayenifanya mfalme nisitembee tena kwa miguu. Sema amen, amen. Nipande farasi.
Ndio.
Sasa ananitoa mimi mahali pa kungojea usafiri wa mtu. Mwambie mwenzako usafiri wa mtu achana nao. Ninachoongea hapa, ninajua kila mmoja hapa ana uhitaji. Mungu, naomba nyumba, naomba gari, naomba biashara. Nataka nikwambie hivi, huna maombi ya hiyo, alishakujibu tayari. Hilo sio ombi lako, maana anatembea kwa miguu, kachukuliwa paka punda wa mtu, ili mimi nisipande wa mtu. Kuanzia mwaka huu, huu mwaka huu. Ni mwaka una siku ngapi? Mwaka una siku 365. Mwaka mmoja una siku 365. Siku 365, Enoch alitembea na Mungu miaka 365. Enoch akachukuliwa wala kuona mauti. Si ndio eh? Akaenda physically. Sijui tutamuonaje jamaa kule juu. Mnisaidie wanatheolojia. Tutamuona na huu mwili Enoch au mwili wake ulibadilishwa wakati anaenda? Maana hapo najiulizaga. Wakati anatembea na Mungu, jamaa hakufa. Mungu anafika mbinguni na jamaa yuko hapa. Miaka 365. Mungu ameichukua hiyo miaka